Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Huu ni mwanzo wa riwaya yetu pendwa inayoenda kwa jina la Dili Chafu. Imeandikwa na mwandishi aitwaye Michael J. Ntandala na itakuwa inaruka kupitia mtandao. Karibuni sana mabibi na mabwana, wana na binti, wote watoto wa Mungu, maana wote ni wamoja katika yeye. Ni majira ya jioni, gari aina ya Mercedes Benz nyeusi inaonekana ikirandaranda maeneo ya jirani na Benki Kuu ya Taifa hapa nchini BOT. Ndani ya gari hiyo wanaonekana Jonathan, Ken, Joven, Isaac, Paul, Kizito na Mamba, wote wakiwa na karatasi zilizo na ramani ya benki hiyo. Mida ya saa 1 hivi Jonathan akachukua simu yake ya mkononi afu akabonyeza namba kadhaa kisha akaiweka simu sikioni. Jonathan, sasa mnaweza ingia, ila hakikisheni kila mmoja wenu anavaa kifaa chake cha mawasiliano, aliongea jamaa niliyempigia na kunifanya nami nitoe amri hiyo haraka kwa wenzangu. Jamani, twenzetuni, kila mmoja ahakikishe amevaa mawasiliano yake, nilizungumza kwa sauti ya juu kidogo. Jonathan, wamesema wameshaseti kila kitu tayari, alizungumza Ken huku uso wake kuonyesha wasiwasi sana katika tukio tunalokwenda kulifanya muda mfupi ujao. Yeah, kila kitu wameseti, that's why wamesema tuingie ndani. Sikieni, tuna dakika 30 tu za kufanya kazi yetu, niliongea. Kila mmoja akaanza kuvaa nguo za kujistiri na mambo tunayoweza kukumbana nayo katika kazi yetu tunayoenda kuifanya. Wote tulivyomaliza kujipanga tayari kwa kazi nzito tunayoelekea kuifanya katika benki yetu kubwa hapa nchini, tukashuka ndani ya gari na kuanza kuelekea usawa na ilipo benki hii. Tulivyoifikia ilipo, kila mmoja akaelekea njia yake. Hatukutaka kupitia njia kuu ya benki kwa sababu majukumu tuliyokuja kuyatekeleza ndani humu. Uzuri ni kwamba kila mmoja amesoma ramani ya njia atakayopita. Mimi binafsi nipita njia iliyokuwa nyuma ya benki katika milango ya dharura waitumiayo wahudumu pindi ikitokea tatizo. Japo ilikuwa imefungwa kwa lock maalum, lakini niliweza kupita salama salimini kwa sababu mfumo wa mawasiliano wa benki ulikuwa umekwisha hakiwa na mkuu wetu wa mawasiliano ambaye alinipa ruhusa ya kuwa tuingie ndani. Mfumo wa mawasiliano wa benki hii uliharibiwa kwa dakika zipatazo 45. Muda huo wote hakuna mtu ambaye angeweza kutuona kwa kuwa hata CCTV kamera zilikuwa hazifanyi kazi kama inavyotakiwa. Kwa kuwa hatukuwa na muda wa kupoteza, nilitembea haraka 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 mpaka sehemu ya hazina kuu ya benki hii ya taifa. Macho yangu kama bundi mara baada ya kuona pesa nyingi mahali hapa. Palikuwa na hela za mataifa tofauti tofauti kama dola, yeni, kwacha, euro, shilingi hapa nchini na zingine nyingine. Tayari nimeshafika ila wenzangu bado siwaoni. Nilizungumza kwa kutumia kifaa changu cha mawasiliano na mkuu wetu wa mawasiliano. Okay, Jonathan, hapo ndani ya hazina mna lidude fulani kubwa hivi, nenda hapo utaona kila kitu, kisha fuata maelekezo. Watakuja tu kwa sababu milango waliopita wao nimeshindwa kuharibu loki zao, alizungumza mkuu wetu katika kitengo cha mawasiliano. Nami sikufanya makosa, nikaliendea dude lile kubwa humu ndani ya hazina, na kweli pap, katika nilipobonyeza katika kifaa hicho nikaweza kuona jinsi benki yote ilivyokaa Tena nikaona mpaka simu walizokuwa wenzangu kupitia kifaa hicho ambacho nilidude lilikuwa likifanikiwa kufungua milango waliokuwa wenzangu. Kumbe hata hawakuwa mbali bwa, maana nilivyofungua tu milango hiyo nao wakatokeza. Kila mmoja akashikwa na bumbuazi mara baada ya kuona hazina ya nchi yetu ilivyopambwa na hera nyingi kiasi hicho. Jamani, tuanze kazi yetu, hatuna muda wa kupoteza. Nilizungumza mara baada ya kuona jinsi wenzangu walivyozubaa mara baada ya kuona mpunga. Walisema tuchukue zipi sasa mkurugenzi? Mamba aliniuliza swali hilo. Hapa hatuchagui kitu ila dola ziwe nyingi, nilimjibu. Kisha kila mmoja akachukua begi yetu alikoificha. Tukaanza kuchukua hela za nchi. Utafikiri tumeruhusiwa kuzichukua mzee. Kila mmoja alivyohakikisha amechukua kiasi cha kutosha, akasimama ili kusikiliza utaratibu unaofuata. Nadhani kila mmoja anaikumbuka vizuri ramani ya njia yake. Hivyo basi tutatoka humu kama tulivyoingia. Tuna dakika 15 tu humu ndani. Nizungumza huku nikiwa naangaza macho yangu. Kila mmoja wetu alikuwa amini kama ndo tunataka tutoke tena bila kutambulika, ila mimi kwa uzoefu wangu niliona ni hali ya kawaida sana ambayo inakwenda kukamilika muda mfupi ujao. Mmoja mmoja akaanza kutoka kuelekea mlango wake aliopitia wakati anaingia humu ndani, nami nikawa ni wa mwisho, nikapita njia yangu. Njia tulizopita wote zilikuwa ni njia za dharura ambazo haikuwa rahisi kutambulika. Dakika chache wote tukawa tumetoka ndani ya Benki Kuu ya Taifa hapa nchini, tukiwa tumelitia hasara kubwa taifa letu. Tukaelekea mahali ilipo gari yetu, tukaingiza begi zetu zilizojaa pesa. Kila mmoja alivyomaliza kuweka, tukaanza kupongezana. Da, yaani hata siamini, kazi njema sana wana. Kila mmoja alitamka maneno hao kwa mwenzake wakati anamkumbatia. Tukiwa hapo nje kwenye gari letu tumejidai kwa kufanikiwa kutoka salama salimini ndani, mara tukaona defender tano za polisi zikija mkuku mkuku hatari aise, tulipo jirani na eneo tulipo. Jambo hilo lilitutisha na lilituogofwa sana ise. Mpenzi msikilizaji, ndo hivyo tena, Jonathan pamoja na kundi lake wameona defender zipo mkuku mkuku. Je, unavyoona, unavyohisi, unaona watasalimika? Tukutane tena katika sehemu inayofuata katika riwaya ya Dili Chafu. Kwa maoni, ushauri, unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Sengo TV, Instagram Sengo TV. Follow, subscribe channel, YouTube channel yetu ya Sengo Media kwa riwaya na habari mbalimbali.